Namba zake aliyekuwa anatumia ile speed radar. Sasa kuna mtu mwingine anasema mimi bwana sikubali. Huwa tunafanya, tunawachukua, tunakwenda tunamuita yule mwenye kamera au mwenye ile speed radar au mwenye ile tochi, anakuja anamuonyesha physically kwamba hii hapa. Sasa hii na hii zinafanana, anasema ndio zinafanana. Ila tuna ni chaguo. Kuna mawili. Tumekupiga picha, tumekuonyesha, inaonyesha mpaka mwendo uliokuwa unakwenda, namba yako ya usajili wa gari, rangi, muda, maeneo mengine mpaka eneo ambapo ulipigwa ile picha. Ukikataa, sisi hatukulazimishi pale, tutakwenda na taratibu zingine za kukupeleka mahakamani. Halafu huko mahakamani ndio tutakuja kutoa ushahidi. Kwa hiyo sio kwamba anayepigwa picha lazima akubali. Kama kweli unaona kwamba hiyo gari iliyopigwa picha sio gari yako, kataa tu. Tutaandaa taratibu nzuri, tutakupeleka mahakamani, halafu mahakama itakwenda kutoa haki kule, na sisi tutakuja kutoa ushahidi kulingana na picha au kulingana na chombo chetu ambacho tulikitumia pale kupata huo ushahidi
Nikitumia katika kupata ushahidi huo au ukweli huo. Kamanda, tumeona katika wizara na taasisi mbalimbali za serikali kumekuwa na ofisi zinazoitwa ofisi za malalamiko. Pale ambapo unaona kuna eneo hili sijatendewa haki, basi unaenda kutoa malalamiko yako na yanashughulikiwa. Tukijaribu kuangalia ndani ya jeshi la polisi, hasa kitengo hiki cha usalama barabarani, kuna utaratibu gani wa kuweza kushughulikia malalamiko ya hawa ambao wanakutwa na makosa ya usalama barabarani, lakini anaona kwamba kwa hili hapana, mimi sikutendewa haki?
Kwanza niseme tu kwamba ofisi zetu ziko wazi. Mimi ofisi yangu iko wazi na watendaji walioko chini yangu. Ofisi. Jeshi lote la polisi, nenda utakuta mpaka masanduku yale suggestion box, yani yale ya kupokea maoni yapo.
Masanduku ya maoni.
Nenda kwenye vituo vyetu vya polisi utayakuta pale. Lakini zaidi ya hapo ni maelekezo ya mkuu wa jeshi kwamba lazima tupokee malalamiko. Na katika ofisi zetu tuna vitengo kabisa vya kupokea malalamiko na tuna vitengo vya maadili. Kuna kamati za maadili za kushughulikia malalamiko ndani na nje ya jeshi. Mimi namba zangu za simu na watendaji wote ziko kwa watu, tunasambaza. Kwa hiyo kama ukutendewa haki unanipigia simu muda wote. Kamanda, mimi niko eneo hili la Misugusugu, nimekamatwa, kuna 1 2 3. Nikikusikiliza nikaona kwamba labda kweli hukutendewa haki, naambia nipe huyu askari niongee naye. Au mimi nampigia RTO mkuu wa eneo lile, naambia eneo fulani kuna tatizo moja moja moja, hebu mpeleke DTO pale, mpeleke mkuu wa usalama barabarani wa eneo hilo, aende akashughulikia hilo tatizo. Na tumefanya hivi. Watu hasa mimi, watu wengi wanani mpaka usiku saa 8 saa 9 wananipigia na ninashughulikia yale malalamiko. Naambia hili lifanye hivi, okay, mlitaka kulifanya hivi, lakini hili mlifanye 1 2 3. Kwa hiyo malalamiko ni kwa sababu kwanza yanatusaidia sana sisi katika kuboresha utendaji wetu. Mimi mpaka sasa hivi watu wananipigia simu wanasema hawa trafiki, kamanda, umewafanyaje? Kwa sababu mabadiliko ni makubwa sana, watu wanavyoona yani utendaji. Wewe mwenyewe umesema hapa masuala ya rushwa haya sasa hivi kwamba pungua kwa kiwango kikubwa sana. Hiyo ni kwa sababu ya kushughulikia malalamiko. Tukipata malalamiko tu pale tunayashughulikia pale pale na tunachukua hatua pale pale.
Kamanda, kuna hili swala la askari anapokukamata na kukuandikia faini, kumekuwa na makosa ya kibinadamu katika kuandika namba za magari. Mfano, badala ya kuandikwa CBD, askari anaandika BCD, Na hivyo kwenda kwa mtu mwingine, baadaye anapokuwa anatembea yeye hajui lolote, anakuja anakamatwa, lakini ni kosa wakati anaandikiwa hii. Na bila shaka wewe mwenyewe upo katika ile kundi la RSA, umekuwa ukiona hizi zikiwa zinatupiwa sana kule. Sasa hili nyie mnaliangalia vipi? Kwa sababu ndo hayo sasa mivutano ambayo inatokea barabarani huko, bwana mimi sijawahi kukamatwa, lakini anaonyeshwa bwana wewe uliwahi kukamatwa tarehe hii muda huu, lakini kumbe ni wakati askari anaingiza namba, ameingiza kwa makosa zile namba.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana mabalozi hao ambao umesema RSA na vile vile wadau wengine tunaoshirikiana nao katika kutoa elimu. Kuna Chakua, kwa kweli wanatusaidia sana kutupa taarifa, na wanapotupa taarifa tunawapa mrejesho jinsi tulivyoshughulikia. Sasa hili swala ambalo umelisema hili la kukosea, ni kweli inatokea askari wetu wanakosea. Unajua huu mfumo huu wa kuandika makosa, hii Traffic Management Information System maarufu mtaani inajulikana kama POS. Huu mfumo wetu wa kuingiza ule mfumo umetengenezwa au umewekwa ili uweze kufanya kazi vizuri kuendana na ule mfumo. Katika gari kuna mambo mawili ya muhimu sana kosa linapoandikwa. Kwanza ni namba ya leseni ya dereva, hiyo lazima ingizwe kwenye ule mfumo. Alafu pili ni namba ya usajili ya lile gari, lazima ingizwe kwenye ule mfumo. Na vile vile askari aliyeandika lile kosa. Hivyo vitu vinaingia kule kwenye ule mfumo. Sasa basi ikitokea kama askari amekosea, labda ni T 245, badala ya kuandika 5 ile akaandika 9, ni kweli lile kosa litahama kutoka kwa huyu mmiliki aliyekamatwa kwenda kwa mtu mwingine ambaye hakufanya lile kosa. Na tutakapokuja kupitia kwenye ule mfumo wakati wa ukamataji, tutamkamata huyu ambaye hakufanya lile kosa. Lakini akitupigia simu anasema jamani, mimi niko Mwanza, tena inaweza ikawa hata hiyo gari iko Tarime Rorya kule, au iko Ukerewe huko, iko Bunda Kibara huko, au iko Geita, Nyingine hata liko DRC, kuna mabasi yako yanayokwenda nje, gari unakuta limeandikiwa liko DRC, lakini ni kwa sababu ya kukosea herufi moja. Ukikosea tu, askari wetu akikosea herufi moja anapelekewa mtu mwingine. Kwa hiyo hii tumekuwa tukishughulikia, na sasa hivi tumeanzisha pale kwa sababu ya kuboresha mfumo wetu huu. Tuna call center, kuna sehemu hapo tuna vijana wataalamu wako pale, ukimpigia tu simu kwamba bwana, mbona mimi nadaiwa hapa lakini gari langu ilikuweje? Kwa mfano hii issue, tunampigia simu dereva yule mwenye leseni, kwa sababu tumeshaunganishwa mfumo wa leseni wa TRA na mfumo wetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo tunaingia tu pale, mwenye leseni huyu nani, tunakuona hapa.
Kwa hiyo
Tunakupigia simu, bwana wewe si ni dereva wewe unaendesha gari gani? Mimi naendesha gari fulani fulani. Tunajua huyu kweli alikosea. Kwa hiyo tunalihamisha.
Sasa hilo linaweza likamalizwa na askari aliyenikamata pale wakati wako kwenye operation ukaguzi, au mpaka liletwe simu ipigwe makao makuu?
Ni hivi, kama amekukamata pale, wana uwezo wa kuingia kwenye ule mfumo. Wakasema huyu kweli inaonekana hii gari sio hii hapa. Kwa hiyo ndio unafanyika utaratibu wa kulihamisha. Sio kwamba linafutwa, halifutwi. Linahamishwa kutoka kule lilikopelekwa kwa makosa, anapelekewa mwenyewe aliyefanya lile kosa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo na imetusaidia.
Kamanda, tuambie mkakati wowote ambao upo, aidha wa muda mrefu, mfupi, au wakati wa kuweza kukabiliana na hizi ajali ambazo zimekuwa zikipelekea watu kupoteza maisha, wengine kupata vilema vya kudumu. Na naposema swala la mikakati, yani tu tunaelewa kitu ambacho kipo kimewekwa mfumo. Yani wewe sasa hivi ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, hata ukitoka akija mwingine ieleweke kwamba jamani, sasa hivi mikakati yetu sisi ni hii, malengo yetu sisi ni haya. Si akija mwingine basi naye anakuja na mawazo yake mapya. Kwa nakuta tayari hajamalizwa, tunakuwa tunachukua vitu vingine, kwa nakuta tuko pale pale tu.
Ili niliseme tu kwamba kwanza niseme tu kwamba hii mikakati inabadilika. Inabadilika kulingana na wakati na inabadilika kulingana na matukio. Sio kwamba mimi nikiweka mkakati huu nitakapoondolewa hapa kuwa kamanda atakayekuja kamanda mwingine hataweka mkakati. Hapana. Mkakati unabadilika kulingana na matukio. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo unapaswa kuiangalia wakati unaweka hiyo mikakati. Kwa mfano katika kikosi chetu cha usalama barabarani, katika masuala ya usalama barabarani kuna mambo ya msingi ambayo lazima uiangalie. Kuna kitu kinaitwa 6 E's. Kuna E6. Nimetumia neno la Kiingereza. Kuna mambo sita. Nimesema 6 E's kwa maana kuna suala la enforcement ambalo ni usimamizi wa sheria. Kuna suala la education ambalo ni suala la kutoa elimu. Kuna suala la engineering ambalo ni suala la miundombinu. Haya uliokuwa unaniuliza uliza, haya yote yako pale yameingia humo kwenye mkakati. Haya ndio na yasimamia. Kuna suala la encouragement, ni namna gani sasa tutakavyoweza kushirikisha wadau, kushirikisha viongozi wa serikali, kushirikisha viongozi wa dini, na mambo kama hayo, sekta za kitaifa na za kimataifa. Halafu kuna swala la emergency response and rescue, swala la yale masuala ya dharura yale. Masuala ya dharura, namna gani tunavyokwenda kwenye matukio. Ajali imetokea, unafanyaje? Hiki kimetokea huko, kuna mafuriko, unajulishaje watu? Mawasiliano yale yanakwenda. Halafu kuna swala sasa la environment, kwa maana kwamba sasa mazingira yale ambapo barabara zinapita, je, barabara zinaonekana? Kuna maeneo mengine tumeshuhudia moto, mtu anawasha moto, unaingia barabarani, magari yanaungua. Ni swala la mazingira lile, kuweza kujua hizi ni mbuga za wanyama pale, lazima dereva ajue kwamba anapitaje kwenye hizo mbuga za wanyama. Sio anakwenda spidi 100 anakuta sio anapita twiga, sio anapita nani, unamgonga, tunakushtaki, alafu nawe kule unapata ajali na tuletea shida. Kwa hiyo kuna barabara hizi, mtu gari imeharibika barabarani, zile oil zile anamwaga barabarani, unaharibu miundombinu.
Au kukata miti kama ni ishara ya kwamba kuna gari limeharibika mbele.
Kuna suala la tehama, matumizi ya tehama, unafanyaje? Ndio sasa hivi unaona tunatumia mashine, tunatumia nini, tunafunga vidhibiti mwendo kwenye magari. Kwa hiyo katika uwekaji wa mikakati ndio hiyo unaangalia kwa mikakati inawekwa wapi, na kuna utafiti. Unafanya utafiti, you do research. No research no right to speak. Kama ufanye utafiti hutapata takwimu, hutapata taarifa za kukusaidia kuweka hiyo mikakati. Kwa hiyo niseme hili swala la mikakati kwamba mikakati inabadilika muda kwa muda kulingana na matukio yenyewe, lakini hivyo nimekupa tu ni vigezo ambavyo mimi navitumia, kwa maana kwamba ambavyo vimekuwa vikitumiwa na wataalamu wengi na nchi mbalimbali ili kuweza kuweka mikakati ya muda mfupi, mikakati ya muda wa kati na mikakati ya muda mrefu.
Kamanda, hebu tuangalie upande wa leseni. Ni wakati gani na katika mazingira gani ambayo askari anaweza kufungia leseni ya dereva? Na huyu anapaswa kuwa askari mwenye cheo gani wa kuweza kufikia sasa hatua hiyo kwamba sasa nifungia au nafuta kabisa leseni ya dereva?
Kwanza umesema askari. Umesema Askari kwamba ana uwezo gani wa kufungia. Askari anapokukamata anakutaka umpe leseni yako, au pale ambapo umesababisha ajali lazima leseni yako ipatikane. Sasa basi, kwa askari kazi yake ni hiyo leseni yako uliyompa, anapokuwa anaifanyia kazi, akiona kwamba kuna sababu kubwa sana kwamba labda kosa ulilolifanya linahitaji hiyo leseni. Nataka hapa nilifafanua vizuri unielewe. Unajua kuna mambo mawili. Kuna kufungia halafu na kuisitisha kwa muda. Kuna wanasema ni cancellation na kususpend. Inayofungia leseni kabisa ni mahakama. Mahakama ndio inaweza ikaifungia leseni. Lakini sisi kama watendaji, sisi tunaiahirisha. Kwa mfano, umeuliza ni askari, lakini mimi niseme ofisa wa jeshi la polisi, ofisa yeyote wa jeshi la polisi
Ana uwezo
ana uwezo huo wa kususpend, kuifungia kwa muda leseni yako. Mwenye cheo cha kuanzia, labda niseme kuanzia nyota 3, Assistant Superintendent of Police, mrakibu msaidizi wa polisi, ofisa yeyote wa jeshi la polisi mwenye cheo cha mrakibu msaidizi wa polisi. Huo mnamuona wanavaa hapa, wanakuwa na nyota 3, huku ana nyota 3 na huku ana nyota 3. Ana uwezo wa kuifungia kwa muda wa miezi 6 leseni ya dereva aliyefanya kosa.
suspend kwa. Sasa hii kauli yako ambayo unasema tutakunyakua, tutakufunga pingu, tutakufungia kabisa.
Nakuja.
Sasa kumbe ni mahakama inatakiwa kufanya hivyo.
Si unakwenda mahakamani? Mahakama ina uwezo wa kufunga kule.
Hiyo haina mjadala.
Sasa mahakama ikishindwa kufunga, huyu ofisa anafunga. Na bahati nzuri wakuu wetu wa usalama barabarani wengi wanakuanzia hicho cheo kwenda juu. Kwa hiyo wana hayo mamlaka. Na zaidi ya hapo, mimi mwenyewe sasa kama kamanda, na mimi nimepewa uwezo wa kumuondolea sifa dereva, kupunguza madaraja kwenye leseni ya dereva, daraja C na daraja E, kwa maana yale madaraja yanayomwezesha kubeba magari ya biashara na mizigo.
Sifa.
Kwa hiyo hiyo madaraka hayo ninayo kama kamanda. Kwa hiyo mimi hata kule mahakama ikikuacha, bado na mimi nina uwezo wa kukuondolea sifa kwa kipindi cha miezi 6. Alafu ukiondoka sasa, baada ya miezi 6 ukirudi, nakupa mtihani. Fanya mtihani huu mpaka ufaulu, ndipo nikurejeshee madaraja yale. Lakini nikiondoa hili la C na E, sikukatazi kuendesha madaraja mengine, kwa maana kwamba wewe ni hatari kuendesha haya magari ya kubeba abiria na kubeba mizigo. Kwa nini? Kwa sababu magari ya kubeba abiria, kama tusipokuwa makini, tusipokuwa na madereva makini, madhara yake ni makubwa sana. Kwa mfano, ikitokea ajali inayohusisha gari la abiria, madhara ni makubwa mno, tofauti na hizi gari ndogo hizi za binafsi. Na haya magari ya kubeba mizigo pia hali kadhalika yanabeba vitu vya thamani kubwa, na mengine yanabeba hata kemikali ambazo kama litapata ajali katika eneo fulani, lile eneo linakuwa kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema huyu dereva ni hatari huyu, tunakuondolea yale madaraja yale, mpaka tunakuangalia tena, unakwenda unapata mafunzo.
Kamanda Muslim, katika kuhitimisha mazungumzo yetu katika kipindi cha dakika 45, tunaelekea mwishoni mwa mwaka, na mwishoni mwa mwaka kumekuwa na ile kwamba mwishoni mwa mwaka ajali zinakuwa nyingi sana barabarani, watu wanasafiri kwa wingi kwenda kusalimia ndugu na jamaa zao kabla ya kurejea katika maeneo yao ya kazi mwanzoni mwa mwaka. Mmejipanga vipi katika msimu wa kuelekea sikukuu za mwishoni mwa mwaka?
Ni kweli historia yetu ya au uzoefu unatuonyesha kwamba tunapoelekea mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka tumekuwa tuna matukio mengi ya ajali. Ukiondoa mwaka jana kwa kweli tulisimamia vizuri, tulimaliza mwaka vizuri na tukaanza mwaka vizuri, hatukuwa na matukio. Lakini huko nyuma hali ilikuwa ni mbaya, mpaka watu walifikia hatua wanaogopa kusafiri, au wakisafiri roho mkononi, sijui kama kule ninakokwenda nitafika. Na hii ni kutokana na madereva kutokuwa makini. Na inapotokea sasa kipindi hicho kinakuwa ni kipindi cha matumizi makubwa ya barabara, kwa maana kwamba watumiaji wa barabara wanakuwa wengi, vyombo barabarani vinakuwa vingi, watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa shughuli za biashara, wengine wanakwenda kusalimia ndugu na marafiki, wengine wanakwenda kwenye masuala ya starehe, burudani. Kipindi hicho kinahusisha sikukuu, kuna sikukuu ya Christmas pale, kuna sikukuu ya mwaka mpya. Kwa hiyo pale kunakuwa na mambo mengi sana barabarani. Sasa madereva wanaposhindwa kuwa makini katika kipindi hicho, ndicho hicho ajali zilikuwa zinatokea. Wengine wanaendesha wakiwa wamelewa, wengine wanaendesha sijui nini. Kwa hiyo ndio tatizo hilo lilikuwepo. Lakini kwa mwaka jana tulijipanga vizuri. Kwa kweli tulimaliza mwaka vizuri na tukaanza mwaka vizuri. Huko nyuma mpaka watu walishaanza kusema sasa mwezi wa 12 ndio kipindi cha Mwenyezi Mungu kuchukua watu wake. Watu wanamsingizia Mwenyezi Mungu, lakini kumbe ni tatizo la madereva.
Kwa mwaka huu mmejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri sana. Na tayari tumeshaanza operation barabarani. Nyakua nyakua iko huko, na tutakuwa barabarani muda wote kuhakikisha kwamba tunamaliza mwaka vizuri na tunaanza mwaka vizuri na kuendelea vizuri. Sasa nitoe rai kwa madereva wafate sheria, basi hivi watapata msukosuko mkubwa sana huko. Nyakua nyakua huko barabarani, yani haitawaacha salama. Wengine wanasema si mtapata tabu sana, wengine wanasema sijui sukuma ndani, sijui fikira. Mimi nasema madereva ambao hawatafuata sheria kwa kweli nitawanyakua sana, yani nitanyakua, yani nyakua sana. Tunataka tuhakikishe kwamba watu wanakuwa salama wanakotoka na wanafika salama. Abiria nao wanaopanga kusafiri ni watake wapange safari zao mapema, wasisubiri kule mwishoni, sijui tarehe 24 20 ngapi ndio wapange safari zao mapema, na watupe taarifa pale wanapopanda vyombo, wanapopanda mabasi, wakaona dereva anafanya makosa, watuambie mapema, wasichelewe. Wakichelewa ajali inatokea, alafu baadaye ndio wanasema huyu dereva alikuwa anaendesha kwa mwendo wa kasi, wanakuwa wamechelewa. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza watu, watu wanakuwa wamejeruhiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri, na ni waondoe wasiwasi wananchi wanaotaka kusafiri kwamba wasafiri.
Waende salama.
Tutakuwa barabarani muda wote kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama.
Mimi ni kushukuru sana Kamanda Musilimu kwa kuweza kushiriki nasi katika kipindi cha dakika 45 ITV Radio 1. Ni yangu matumaini kwamba wananchi na hasa watumiaji wa vyombo vya usafiri, watembea kwa miguu, bodaboda, bajaji, wote kwa ujumla tutakuwa tumeweza kuelimika kuhusiana na yale yote ambayo tumeweza kuyajadili toka mwanzo mpaka tukawa tunahitimisha kipindi chetu cha dakika 45. Mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 1, na mpaka kufikia hapo basi ndio tunafikia tamati ya kipindi chetu cha dakika 45, na studioni nilikuwa naye kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, Fortunatus Musilimu. Mimi ni wako mtangazaji Deogratias Ruyunga. Hadi wakati mwingine, uwe na siku njema.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.